Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, nikiwa na matumaini ya kuwa umzima wa afya, hivyo naomba nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki. Kama unavyoniona mimi ni Raja Le Prince na ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated, tukishirikiana na Light ambayo inafanya kazi zake hapo Bukavu, ambapo ndipo kunapopatikana makao makuu ya hiyo. Na hapa nilipo nipo katika maeneo ya Kiromoni, ni katika manispaa ya Kavimvira, ambapo tuliamua kutembelea leo tukishirikiana na mkurugenzi wa masuala ya afya na usalama wa chakula katika AC Company Faith in Tomorrow Incorporated, ili kwamba kuja kuweza kujua ni hali gani ambayo watu waliokimbia maji yaliyoongezeka kutokana na kuongezeka kwa ziwa Nyangara pamoja na ziwa Tanganyika iliyosababisha maafa mengi ya kuweza kupoteza vitu hata makazi pia. Na tupo hapa ili kwamba tuweze kujua ni hali gani halisi ambayo wanaipitia. Hivyo kupitia AC Company TV utakwenda kuona na kwenda kushuhudia na kuwasikia kila mtu akiongea lake. Pamoja na hiyo, tutaanzia kwanza huko ambapo tunatakiwa tufike ili kwamba tuweze kujua hali halisi. Naam, naomba kwanza nikuelekeze tufike kwanza kwenye ofisi kuu ya kata la Kavimvira ili kwamba tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, na baadaye hapo tutakwenda kwenye site mbalimbali ili kwamba kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Karibu tuungane pamoja mwanzo mwenga mwanzo mwisho ili kwamba tuweze kujua hiki kilicho mbele yetu. Karibu tuende. Naam, kama nilivyokuambia kwamba tumeshirikiana naye mkurugenzi wa masuala ya afya na usalama wa vyakula kwenye AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Nipo naye hapa, tutakwenda kusikia mawili matatu kuhusiana na safari yake ya kuja hapa. Mheshimiwa, hujambo?
Sijambo.
Jitambulishe kwa majina.
Kwa majina ni naitwa Zialirwa Bagumaja, msimamizi wa kitengo cha afya na usalama wa chakula katika shirika la AC Company.
Naam, tupo hapa, tulikuja kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Hebu tueleze
Yaani tumekuja kuangalia na kusikiliza ndugu zetu ambao walikimbizwa na maji ya ziwa Nyangara na ziwa Tanganyika ambao wanaishi ndani ya masite mbalimbali, tujue ni namna gani wanaishi, kwa hususan watoto wanaishi namna gani kwa ajili ya chakula, wanapata chakula namna gani na afya yao inaendelea namna gani.
Lengo haswa la wewe kuja hapa ilikuwa ni nini,
Ni kujua ni namna gani watoto wanaishi na wamama ambao ni wajawazito, pia wamama ambao wananyonyesha, maisha yao inaendelea namna gani.
na matazamio yako katika hili ni yapi?
Kwa kweli tunaona kwamba maisha ni magumu, maisha ni magumu, wandugu zetu wanateseka, watoto wanateseka. Kuna wengine wanaishi ndani ya masita, hawana hata chakula, hawana nafasi ya kufanyia choo kwa njia ya usafi, vraiment hawana choo, hawana choo. Hata wengine wamedeklare kwamba wanapofanya choo kubwa wanafanyia ndani ya po, kisha wanamwanga ndani ya maji, kitu ambacho kinaleta madhara makubwa kwa ajili ya afya ya watoto na wamama wajawazito.
Kuna mtu mmoja ambaye anakufuatilia kwa muda kama na upale, angetamani kutoa msaada, angetamani kuongeza hata jambo moja kwa ajili ya kuwasaidia hawa, unawaambia nini?
Kweli tungeomba kwa yule ambaye anaweza kapata hata kidogo ya unga, maragi, hema na vingine, hata ule ambaye anaweza pata pesa ya kuwachimbia ndugu zetu macho, tuletee kwa haraka kusudi hiyo kazi ifanyike, kwa sababu watu wanateseka, maisha si mazuri, vraiment wanateseka sana.
Tunakushukuru mheshimiwa.
Asante, ni mimi nawashukuru.
Naam, kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa katika kata la Kavimvira na hivi tumeshakuwa hapa na tayari tumefika kwenye ofisi na tupo naye hapa mkurugenzi ambaye ni katibu mkuu wa ofisi ili kwamba tuweze kuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na hali halisi inayoendelea katika kata ya. Mheshimiwa, hujambo?
Si jambo ndugu.
Hebu jitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa kwa jina la Kamwemwe Rukungira Patrice, nikiwa katibu la kata la Kavimvira pa Kavimvira.
Naam. Tupo hapa Kavimvira kwa ajili ya kuweza kujua ni hali gani ambayo inaendelea kwa sasa, kwa sababu tumepata taarifa nyingi na katika utafiti wetu tumegundua kuwa kuna hali ya sintofahamu kwa sababu watu wengi wameepuka na kukimbia makazi yao kutokana na ongezeko la maji. Hebu tupe taarifa kamili ikoje hapa?
Kweli nawaambieni ni mambo ya kuleta huzuni. Raia zetu wa kata la Kavimvira, karibu nusu ya kata imeenda na maji kwa mafuriko. Hasa zaidi imetupiga ni maji ya ziwa la Nyangara, ile imeleta adhabu sana, na watu wamehama maskani yao, wanalala nje.
Hawana msaada wowote mpaka sasa, hatujui tufanye nini.
Na kwa upande wako unahisi ni hatari gani ambao watu hao wanaweza kukutana nayo kwa sababu ya ongezeko la hayo maji na kukimbia makazi yao?
Hatari kamili haiko maji. Hatari kamili ni hili. Kwanza, watu wanakosa maji ya kunywa. Pili, watu watagonjwa zaidi, vifo vitakuwa vingi kwa sababu yale maji yataharibika. Ya tatu, hasa watoto wanawake na wanapoenda infection zinawatesa sana, hatujui tufanye nini. Ndio maana muangalie kwa muono wa mbali ili tuwasaidie kabla haya majanga hayatufikie.
Na vipi, kuna shirika moja la afya ambalo limeshawahi kufika kwenye ofisi yako kwa ajili ya kupiganisha hilo janga ambalo limetokea raia wa hapa?
Bado mpaka sasa sijaona mtu wowote ule. Mpaka hivi tunangojelea, labda serikali inaweza kukumbuka ili iwasaidie raia, lakini mpaka sasa hatujapata chochote wala wazo lolote la kufanya, kwa sababu wale watu wamoja tuliwatia katika depo moja ilikuwa ya soko, lakini imeshajaa na watu wamekaa, tuliwatia mule. Swali imekuja kutuuliza si wanaenda haja kubwa na ndogo wapi?
I see. Sasa mheshimiwa, tungetamani kujua wewe kama katibu wa kata la Kavimvira unaweza ukawa na ujumbe gani kwa serikali au watu ambao wanatufuatilia kwa muda kama na huu ambao wanaweza wakawa na moyo wa kutaka kusaidia wala kutoa msaada, unaweza ukawaambia nini wewe kama wewe?
Mimi kama vile mimi ninawaalika kwanza, mtu wowote ana mapenzi mema aje bila kungoja wala kuangalia nyuma, ili asaidie raia wetu wanaolala nje, wanashinda nje, hawajui watafanya nini. Basi nawaalika.
Na kwa sasa katika ofisi yako uliweza kuorozesha watu wangapi au jamaa ngapi ambazo zimeweza kukumbwa na hali hiyo?
Kwa leo wale wa chef d'avenue walioniletea ripoti nina 2960 ndio familia zimeshaathirika na maji.
Na hivi hao wote watu 2960 waliweza kuhifadhiwa sehemu moja au wapo katika sehemu tofauti?
Wale watu kila mtu anajitafutia nafasi ya atajihifadhia mwenyewe, sababu sisi hatuna uwezo wa kuwahifadhi, ndio maana wako.
Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Asante. Lakini pamoja nyumba zilizobomoka sasa, nyumba zilizobomoka ni 1595 ndio tungali tunapata, lakini zinaendelea tu kubomoka. Tunangoja ngine idadi, labda kesho wa chef d'avenue wataleta.
Kwa kweli ni jambo la kushangaza na la kusikitisha sana. Mheshimiwa, tukushukuru kwa muda wako.
Asante sana, tutazidi kuonana.
Asante. Na kama nilivyokuambia kwamba tupo katika pitapita katika site mbalimbali ili kwamba kuweza kujua hali gani ambayo watu wanaishi kutokana na ongezeko la maji ya ziwa Nyangara pamoja na ziwa Tanganyika, hivyo kupelekea watu kuweza kupoteza makazi yao. Na hapa nipo naye mama mmoja ambaye tutakwenda kumsikia akiongea mawili matatu kuhusiana na hali halisi ambao wanaishi hapa. Mama, ujambo?
Jambo baba.
Jitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa Maombi Timiza, naishi Kilomoni, Aveni Mapendo. Tunateseka hapa na mai, hatuna nafasi ya kulala, hatuna nafasi ya kupigia, manake manyumba zote zinatubomokea, usikie tu. Tunahama leo, tunahama kesho. Huko najenga hapa mai tena na kukutana kwenye ulihamia na hema, na hatuna hata hema, hatuna hata kitu kyokyote. Mwe kama vile leta mnaweza tusaidia hata msaada, mtuangalilie kama ni mahema, kama ni chakula, vyote tuko navyo shida, manake tunahangaika na watoto, hatuna nafasi ya kwenda. Malalamiko yetu ni kwenyu mwe leta, mtusaidie, mtuangalie kabisa, mtuangalie.
Mama, uko na watoto wangapi?
Bakumi na bwanangu njo wa 11 na mimi njo wa 12.
Kwa hiyo familia yako ni ya watu 12.
Ndiyo.
Na mko nalala ayenyi wote?
Tuko tunalala yani ni nje, nyumba ilinibomokea na watu wote gisi mnaona gisi bako wanahangaika hapa, gisi manyumba zilibomoka. Manake niko nashimika hema nalala, mai kiingia tena nahamisha, na ndo hivyo ndo maisha tuko nayo.
I see. Na kuna mtu ambaye anakuangalia sasa hivi pale kwenye TV angetamani kutoa msaada, unaweza ukamwambia nini?
Naweza namwambia kama mie lalamiko yangu manake atupatie tu msaada, batuangalie kabisa, bazunguruke bakwe batuangalie gisi tuko tunahangaika. Kama nafika kutuangalia na ndo ataona hali yetu gisi tuko tunateseka.
Asante sana.
Lakini kuna jambo moja ambalo limeweza kunishangaza na kunipa huzuni kubwa kabisa, ni kuona dada yangu hapa ambaye yupo karibu yangu wameshindwa kufanya mambo mengi kutokana na kukosa makao. Dada, jambo, jitambulishe kwa majina.
Jambo, jina langu Zena Noela. Mie nasikitika juu ya hii mai inatuharibisha kila kitu kyote, nyumba yetu inabomoka, nakosa gisi ya kusoma,
Mko na kulaye
hakuna gisi ya kukula make sijui hata.
hivi hii masiku yote eske uko nasoma kweli?
Hapana.
Kwa nini?
Nani masomo ilibomoka, masomo inaingia momai, papa nakosa franga, hakuna kazi.
Eske makae yako ingali sawa?
Hapana, yote ilibebewa na mai.
Na ungependa batu wakufanyie nini? Weye kama weye ungependa watu wakusaidie nini ili kwamba uendeleze masomo yako?
Banisaidie uniforme, makae, shakoshi na franga za kunilipia.
Lakini mbona uko migulu chini juu ya nini?
Sina mapapa.
Hauna mapapa. Eske uko natembea mwaimai kabisa?
Ndiyo.
Uko najisikia ukitembea mwaimai?
Mbaya tu.
Mbaya kivipi? Nini inakusumbua mwaimai ukitembea?
Nyungu nyungu, miguli natoboka.
Eba, nipo naye mzee hapa tuweze kumsikia mawili matatu, kwa maana nimemkuta katika sehemu hizi ambazo ni sehemu mbaya sana kwa wazee kama na hao. Mzee, jambo,
Jambo sana.
jitambulishe kwa majina.
Jina Bushimwa Kibaka.
Babu Bushimwa Kibaka, habari za hapa?
Habari za mateso sana juu ya mai.
Kivipi mzee wangu?
Mateso kutoka kwenye tulikuwa tunaishi. Mai inatutesa, nyumba zinabomoka, huko kumahema. Hatuna lolote lote lenye litaweza kutusaidia hapa.
Na hapa chakula mko napata chakula eh?
Chakula hapo kwa kupata ni shida. Hatuna kazi yoyote. Hatuna kazi yoyote ya kutusaidia chakula.
Mzee, uko na familia hapa?
Familia niko nazo,
Watoto wangapi?
niko na watoto 8. Bakuni benye baliniachia batoto 5, bangu batoto 3. Basi maisha hakuna.
Bibi yuko wapi?
Bibi tuko naye hapa, lakini mateso ndio tuko nayo tu.
Na wewe kama baba wa familia unafanya nini ili kwamba uweze kutengeneza afya ya watoto wako ambao uko nao hapa?
Afya ya watoto kwenye nilikuwa nakala ndio nilikuwa napata afya ya watoto, lakini kwa hivi shida ni mbaya sana.
Na ungependelea nini kifanyike kwa ajili yako?
Kwa kunisaidia lolote, wanijengee, wanisaidie chakula cha kuweza kusaidia familia.
Mzee, una nini cha kuweza kuiambia serikali ya Kongo kwa ajili ya hiki ambacho kinaendelea hapa?
Hapa hatuwezi kuelewa kwenye vilitokea hivi, hatuwezi kuelewa, hatuwezi kuelewa. Haiko mvula. Ingekuwa ni mvula tungesema mai ya mvula ndio inaleta shida yote, lakini haiko mai ya mvula, mvula inyeshi, lakini kwenye maji inatokea hatuelewi.
Yaani ni hali ya kushangaza tu.
Ni kushangaza sana kabisa. Hatuyaonaka tangia miaka makumi, niko na miaka 85, lakini siyaonaka. Njia ya kwanza hii ndio ya kwanza kwa kuona matendo haya.
Na ungependa serikali iweze kufanya nini kwa ajili ya hili?
Serikali inapaswa itusaidie, itusaidie, serikali itusaidie, wote wote atusaidie, mwenye kwa mbali atusaidie, na serikali pia.
Bana, nimeshtuka kuja kuona hapa kwenye sehemu ya kanisa la WTMC Park kumejaa maji, lakini nimepata nafasi ya kuweza kukutana na mchungaji wa mahali ili kwamba tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinajiri. Mheshimiwa, hujambo?
Jambo sana.
Jitambulishe kwa majina ili kwamba watu waweze kukufahamu.
Mimi ninaitwa kwa jina la Matata Nyerere Jean, niko pasteur responsable kwa kanisa la UTMC Pake Kilomoni.
Na tumekuja hapa tumekuta maji yamejaa kabisa, imekuwaje mzee, tueleze.
Oh, ni hali ya mazingira tuko nayo kwa sasa. Nafikiri Nafasi zote kuna maji, lakini hapa kwetu imezidi kabisa. Ni hali mnaona, hatukuona hii tangia utoto kabisa.
Na vipi kuhusu hali ya usalama wa waumini ambao wanashiriki katika kanisa hili ifikapo kipindi cha ibada?
Ndio mazingira yenyewe yanasababisha kwamba waamini wasiingie kabisa kama kawaida. Ni wachache wachache ndio wanaingia. Na wengine wengi wamekuwa katika mtafaruko wa kwenda huku na huku wakitafuta kwa wataishi. Nyumba nyingi zimebomoka, na haswa nyumba za maudongo zimebomoka, na walio wengi walikuwa na hizo nyumba na wengine wamekimbia kwenda kutafuta nafasi ya kupanga.
Na hiyo inasababisha watu wengi kutokuonekana kwenye ibada.
Ndio
Na unaweza ukawa na ujumbe gani wa kuwaeleza watu ambao wanatufuatilia kwa muda kama na huu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa?
ambao kwa hii hali ambayo inaendelea hapa ni kuomba Mungu sana, Mungu atusaidie apunguze hii hali ya hii mvua ambayo inasababisha hii. Na mazingira ni vitu ni mshtuko, lakini ni kuomba Mungu na tunaomba serikali tusaidie pia kuweka nafasi watu, kuangalia watu watafanyia nafasi kwa watapata makazi mengine, kwa sababu kuna wengine wamebomolewa kabisa watapata tena kujenga nyumba.
Mheshimiwa, inasemekana kwamba hili ni pigo ambalo Mungu amewapiga watu wa huko Kilomoni, sijui kama mchungaji hilo swala unalizungumziaje?
Sio pigo. Hatuwezi sema kama ni pigo Mungu amepiga watu wa Kilomoni. So hii hali haiko ya Kilomoni tu. Iko sehemu zote zenye Tanganyika, kwa Tanganyika nafikia, na tunasikia habari nafasi zingine, manchi zingine, basi hatuwezi sema kama ni pigo le Mungu anatupiga, si ya Kilomoni tu.
Yeah. Hao ndo zile dalili za siku za mwisho basi mheshimiwa.
Hiyo inawezekana.
Kumbe hakutaokoka hata mmoja.
Hapana, tutaokoka kwa sababu Mungu hawezi kutumaliza, na aliapa kama hawezi kuhukumu kwa maji.
Yeah.
Hapana.
Ni kweli mheshimiwa, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Kijana, habari yako?
Mzuri baka.
Jitambulishe kwa majina.
Naitwa Abel Jean, kwa maarufu wananiita Mzee Jean.
Na vipi umeshakuwa mzee?
Hapana kijana, ni majina tu ambayo wananiita.
Sasa kwa nini wakuite mzee?
Ndivyo tu wazazi waliamua.
Sawa, naam, inawezekana wewe ni umerithi jina la babu yako.
Ndiyo.
Haya, sasa tupo hapa, tungetamani kujua kwa nini unapatikana maeneo kama na haya, na tayari kwanza suruali yako umeipandisha, sijui kama ulikuwa unavuka mto gani, tuambie.
Mimi kwa sababu niko hapa ni kwa sababu ya maji. Maji yamenikumba na sio mimi peke yangu, tuko wengi. Kwa sababu ziwa Nyangara imekuja, Tanganyika amekuja, maji yamekutanana kwa chini. Afu yamepanda, yanaangusha manyumba mengi sana. Nimejikuta hata nami yale manyumba yaliyoanguka, nami yangu imo nimeanguka, nikajikuta sina pa kuelekea. Nikakuja hapa kwenye msikiti wa Waislamu, wakatupa hifadhi. Baada ya kutupa hifadhi, hakuna chakula. Tunaishi tu hivyo kwa kuhangaika. Na wenginepo wapo ambao wanaweza kujenga hema hapa, baadaye unakuta maji yameibuka tena pale, ananyangua ile hema, anaenda pengine.
Na vipi kuhusu hali ya mazingira? Wewe una mke?
Ndiyo, nina mke na watoto wanne.
Vipi mnaishije na huyo mke wako na hao watoto katika mazingira kama na haya?
Tunaishi kwa hali hivyo hivyo kwa kutegemea Mwenyezi Mungu. Mahali tunajitupa tupa, tukifanyikiwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, tukikosa tunalala.
Na vipi kuhusu afya ya watoto wako pamoja na mke wako?
Afya ya watoto ilikuwa nzuri hapo baadaye, lakini hapa kwa maji yanaingia, afya ikawa tete. Wamoja wanagonjwa na wengine kama kawaida tupo tu tunaangalia angalia hivyo.
Na vipi ujumbe wako unaweza ukawa ni upi kwa watu ambao wanatutazama kwa muda kama na huo?
Ujumbe wangu ni kusema watu watizame hivi na waangalie jinsi wanaweza tusaidia sisi tunaokumbwa na maji huku Kilomoni.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, sawa kwamba hapa tupo ni kwenye msikiti, hadi umesikia adhana ambayo inaaziniwa hapo. Ni hapa ndipo watu waliweza kuhifadhiwa kwa muda ili kwamba waweze kujistiri hapa. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, tena jambo la kushangaza sana kuona watu ambao walikuwa na makazi yao wameamua kuja kukaa msikitini kwa sababu ya kuhofia usalama wa maisha yao. Na ni kupitia kipindi hiki ndipo tumekwenda kutamatisha safari yetu tulianza tangu asubuhi ya kutoka huko manyumbani hadi kufika katika manispaa ya Kavimvira ili kwamba tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa watu Wale ambao waliweza kupoteza makazi yao na vitu vyao muhimu kutokana na ongezeko la maji ya mto Nyangara pamoja na ziwa Tanganyika. Tulikuwa AC Company TV ambayo ina ushirikiano na Light Ice Bell kutoka huko Bukavu. Tulikuwa kuweza kumshindikiza Mheshimiwa mkurugenzi wa masuala ya usalama wa vyakula pamoja na afya katika shirika la AC Company Faith in Tomorrow, Mheshimiwa Zailirwa ambaye tupo naye hapa, na niende kwanza kumuuliza maswali mawili matatu. Mheshimiwa, umeonaje safari ya leo?
Kweli tunashukuru AC Company TV kwa kushirikiana, kwa ushirika ambao wametushiriki kwa kuwaona ndugu zetu ambao wameathirika na maji, na kweli tumeona vitu ni vingi sana, wamepoteza vitu vingi, wanateseka na njaa, afu magonjwa yanasumbua hata watoto wadogo. Na kwa hiyo tumeona, tunasema asante sana kwa ACTV kwa kazi ambayo wamefanya, maana tulipoanza tulikuwa pamoja nao na hata sasa tunasema asante.
Naam, hii ni AC Company TV ambayo ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Hii ni chaguo la wengi. Tulikuwa AC Company Faith in Tomorrow pamoja na Light Ice Bell tukishirikiana katika hili ili kwamba tuweze kufikisha ile gurudumu mwisho. Mimi ni Raja Le Prince na upande wa pili wa kamera amesimama Sadi Le Prince ambaye anafanya vitu kuwa konki kabisa. Tukutane hapo baadaye. Chao chao.